Hujambo, ninatumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, kama hauja subscribe then you are missing a lot. Wanawake wengi siku zote huwa mnatafuta excuse ama mbinu ya kuweza kumlaumu mwanaume kwa ajili ya wewe kukosa kufika kileleni, kwa ajili ya wewe kukua dry wakati mnachapana kuni. Si wakati wote na si siku zote kuwa makosa ni ya mwanaume. Kwanza wanawake wanapachangia pakubwa sana wakati mnakuwa mko dry wakati wa kuchapana kuni. Najua kuna wale wanaume ambao hawajui romance ni nini. Sasa huwa wanatoka tu huko kama wamerukia, wamegeuza kama chapati, wako ndani, wamegonga, wamemwaga, wametoka. Na unajua kuchapana kuni huwa kunahitaji watu wawili ambao wameelewana ndio muweze kukua katika hali ya kuchapana kuni. Ikiwa wewe ni mwanamke na unajaribu kufanya haya, haijalishi unatumia zile candies. Kuna zile candies zenye nilikuwa ninauza, Zinaitwa vipipi. Haijalishi unatumia vipipi vya kiwango gani, ukule, ukunywe, haijalishi utakula paketi mzima, haijalishi unakunywa maji lita ngapi za okra. Umetengeneza lita 20 za okra, ukunywe okra water, ufanye nini. Haijalishi huyo mwanaume akuromance kwa mbinu gani, haijalishi anakaa ndani yako akikupiga kuni kwa muda gani ama kwa urefu wa dakika ngapi, haijalishi unatumia lubrication gani, na haitajalisha utatumia lubrication kiasi gani, na haitajalisha ni nini ambacho utakuwa unafanya. Kama hauko na hisia na yule mwanaume ambaye ako na wewe, kama hauko in the mood, hutaki, hujisikii, kama humtaki, kama akili zako haziko pale kwa kuchapana kuni. Na hii huwa inatendeka kwa wanawake wengi because unapata mwanamke ako katika hali ya kuchapana kuni, anataka aridhishwe, anataka afurahishwe, na at the same time anafikiria vile atapewa pesa, anafikiria mambo na watoto, anafikiria mambo na nyumba, anafikiria, anajaza vitu vingi kwa kichwa chake, so ana lose concentration upate wa kuchapana kuni, anaanza kuconcentrate kwa vitu zingine. If you lose concentration, then haiwezi ikatendeka. Ni lazima kwanza ukue unamfeel huyo mtu ambaye unataka kuchapana naye kuni. Ni lazima ukue unamtaka huyo mtu ambaye unataka kuchapana naye. Ni lazima ukue unamtaka. Ni lazima ukue unamfeel. Ni lazima ukue una concentrate wakati mnachapana pale. Ndio hii vitu vingine vitakuja automatic. Because when you are in the mood, ukiwa uko katika ile hisia, uko kwa zile moods za kuchapana kuni, utakuwa uko wet automatically, na hii kureach orgasm inakuja, huwa inafaa inakuja automatically, you don't force it. Orgasm and coming inakuja automatically. Squirting zina come automatically, you do not force it. Then if you are not doing those things that I've mentioned, hutawahi enjoy sex, hautawahi mwaga, hautawahi sikia vile wanawake wengine wanasikia huku nje wakati wanapigana kuni, hautawahi fika climaxing. Climaxing ni ile yenye wakati unaelekea kumwaga, sasa hiyo ndio climaxing, before ufike sasa kumwaga kale karaha, kale kautamu kenye wewe una feel ndio uachilie. Hutawahi fika hapo. Utasikia tu marafiki zako wakikwambia, hey, sisi enjoy, hey, mtu wangu ako hivi, ako hivi. Utakuwa unasikia tu sasa ita result kwa, kwani niko na mwanaume gani huyo? You start hating your man. Unaanza kuchukia mwanaume wako kwa kukosa kukufikisha mahali ambapo unataka, ilhali wewe ndio uko na kasoro, ilhali wewe ndio mwenye shida. Lakini sasa as usual, wanawake wao mnatafuta mbinu ya kuweza kuwekelea mwanaume, kusema hakufanyii hii, hakuprepare, hakuromance, hakufanyii nini, hakufanyii foreplay, so hakuweki in the mood. You must be in the mood before akuweke in the mood. Utaanza kumchukia huyu mwanaume na kuanza kuendelea kucomplain kuwa jamaa yako hakufikishi mahali. Sasa uanze kutafuta mtu mwingine, unapata mtu mwingine, still the same problem occurs, still having the same problem. Utoke kwa huyo uende kwa mwingine, still having the same problem, because hautaki kujikubali, hautaki kukubali wewe ndio mwenye makosa, uweze kuanza kurekebisha. So my sister, before uanze kumchukia huyo mwanaume, before umuache huyo mwanaume uende kwa mwanaume mwingine, before uanze kumblame kuwa hajawahi kufikisha mahali, kwanza jishughulikie wewe mwenyewe. Shughulika kwa side yako, shughulikia hali yako kwanza. Ukishapata umejishughulikia hali yako wewe mwenyewe, then unaweza anza kumlaumu yule mwanaume kwa kukosa kukufikisha, kwa sababu you are wet, you are always ready, you are in the mood, na unamtaka, unamfeel, lakini sasa yeye hakufikishi mahali ambapo unafaa kufikishwa. Sasa hapo itakuwa ni kesi nyingine. Lakini wengi ya wanawake wao ndio wenye makosa, hao ndio wenye hizo shida, lakini hawataki kukubali, kwa sababu wakikubali wataonekana, kumbe hao ndio wenye shida. They do not want to lose, they always want to win. And as usual, sisi wanaume tukiona mnataka kushinda tunawaachia mshinde, alafu baadaye muumie huko mbele peke yenu. Kwani iko nini? So as I've said before, no matter how hard he tries to romance you, no matter how many liters of okra water you drink, no matter how many candies you take in, no matter what you do, if you do not concentrate, if you are not in the mood, if you do not feel him, if you do not want him, if your minds are out of the current game, you'll never enjoy climaxing. You will never reach orgasm. You will never come. You will never feel like a real woman. You will always complain and hate your man for not making you feel like a real woman, for not making you reach orgasm. And remember, climaxing, squirting, coming, it's not forced. It's supposed to come by itself. Kufikia hapo umeweza kuunderstand. So before you hate that man, before you move from one man to another, please work on your self-esteem first. Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?